Guys, habari zenu? Yeah. Wakati mwingine huwa nasemanga kabla uamue la kuamua, fikiria kwanza. Fikiria kwanza kabla uamue. Kama unataka kwenda nyumbani, unajua urudi. Anza kupiga hesabu yako ya miezi 2-3 kwanza. Sababu pesa za Saudi hata useme ati oh, utaenda nyumbani umalize nazo wiki, mwezi moja, miezi 2, my friend, zinaburuka kama uchafu, utajikuta bure. Hata ukiwa na 200,000 kwa miezi 2 zimeisha, na inalingana na matumizi yako. Hata ukiwa na 250 inalingana na matumizi yako. Na ukijua unaenda nyumbani na urudi mahali penye ulikuwa, ni lazima uwe umejipanga. Labda kama unataka kununua kazi, umeweka pesa. Na kama unataka kwenda mahali pengine, pia sahi unagharamika, ni lazima uweke pesa ya kutosha. Sababu utataka kwenda mahali, utaambiwa mambo na medical, utaambiwa mambo na masafari safari hizo za kupanda, kwenda maofisini, kurudi, kuona agent, sijui vitu gani, utaambiwa mambo na hizo good conduct. Na kutoka nyumbani labda unaenda kutafuta good conduct, si ni lazima upande. So kuna huyu msichana, namaanisha hivi, niko na rafiki yangu. Mahali penye ako ni mahali pazuri sana, ni mahali pazuri, sijasikia shida tangu akae hapo miaka 2 na miezi 8. Sijasikia akilalamika. Sijasikia akilalamika, oh, wananitesa ama nini, ama kunaendaje. So, amekatiwa katiketi kake vizuri, akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani, amefika huko sijui, na unajua amekatiwa kwenda na kurudi. Amefika huko, ikafika siku ya kurudi. Akapigiwa simu, siku zako zimeisha, tukate ticket siku gani? Not siku zako zimeisha. Akaambiwa inafaa utoke kesho, uko ready. Akasema ni yes, sababu si wamemkatia kwenda na kurudi. Aya. Kesho amengoja karibu siku 2, akaambiwa oh, mbona hujafika? Akasema ati oh, mimi sikuji. Mbona hujafika na mbona umetufanya hivyo? Akafunga simu, akawafungia simu. Amemaliza another one month nyumbani. Ananiambia nipigie watu wake niwaombe, anataka kufanya nini? Anataka kukuja. Guys, niambieni hiyo ndege vile alimisi hiyo siku itamrudisha? Atakuja kuipanda tu na imulete huko. Sio ishakanzoliwa hivyo imeisha. Sasa naendaje kwa? Alafu pia amewesti watu wake, sahii washachukua msichana mwingine, washachukua msichana mwingine. Itakuwaje niende kuwaomba tena huko? Leo sijui fulani anasema anataka kukuja, so whatever. Wamempigia, wakampigia, wakampigia, amefunga simu. Aya, saa hii anasema nijaribu vile nitaweza, niambie watu wake anataka kurudi. Hiyo ni miezi 3 amemaliza na wiki 2. Ilifaa aende amalize miezi ngapi? Ilifaa aende amalize miezi 2 na arudi kazi. Sasa ni miezi 3, alimaliza 2 akakataa kurudi, akamaliza 1 na wiki 2. Anasema niombe mabosi wake, anataka kurudi. Guys, hata kama ni wewe, utaendaje kwa hiyo familia? Utafanana namna gani? Na wewe ukiendanga nyumbani, ukifika mahali ukataa, ulikuwa umedanganywa na mtu na una mtu mgani?
Ulikuwa umedanganywa aje? Ndio umekosa kurudi kazi, sahii unaomba kurudi. Guys, tuwe na akili na tuangalie. Kuna mtu amekuja tu huku Gulf kwa mahitaji yake mwenyewe, anaweza kosa hata kurudi baada ya mwaka moja, anaweza ishi hata mwaka moja bila sababu hizo pesa zitamsaidia. Kuna watu tumekuja huku na mahitaji mbalimbali, tuko na mafamilia zimetungoja, tuko na kila kitu. Unakaa mwezi mmoja unasema tu si wangenikatia mwezi mmoja nirudi, already pesa nisha naona mahitaji hapo mbele bado itanisumbua kidogo ni. Lakini wewe unafika mahali hauangalii nyuma penye umetoka, wewe unaona tu kaka ka 150 niko nako katanisaidia, wacha sirudi kazi. Unafika mahali tena unaanza kulia unataka kazi na already ushakosea watu wao. Nitaingilia wapi? Mimi nimeona badala ya kumjibu ama badala ya kumuongelesha vibaya, afadhali nikuje niombe kwenu mawaidha, at least hata mnisaidie vile labda naweza kuwa nakosea kuenda kuomba watu wake, labda naweza kosea kuenda. So nipeni mawaidha, sijui nifanye aje huyu msichana. Alikataa mwenyewe kazi.